Toka, toka, sitaki tena, toka.
Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani?
Nalia mie mama, naumia mie mama, nalia mie mama, nalia mie mama, nahama mie nahama, manyanyaso nyumbani nishachoka, nahama mama mie na.
Shoga yangu. Eti vipi tena shoga yangu?
Shoga yangu nimefukuzwa, sina pa kwenda mimi.
Shoga yangu shida nini tena?
Nimechelewa kurudi kwenda kwa mganga, nimechelewa kurudi kwa bwanangu.
Na shoga yangu lakini umeataka kwa mganga kwa mtamu sudi mapema tu shoga yangu naye ka. Ah.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo danga lako jana haijakupa hela. Eh, shoga yangu kama hujapewa hela kwangu huwezi kukaa bure shoga yangu. Kuna
Nisaidie.
Haiwezekani shoga yangu. Shoga yangu kuna kodi kwangu, kuna kula kwa mimi nikulishe, nikuvishe kila kitu. Hapana, hiyo
Na utasema.
Ila kwa sababu udugu wangu sio mbaya. Kwangu utakaa siku mbili tu, natakuwa nawe uanze kudanga upate hela, sawa eh? Ah, nyanyuka shoga yangu, inuka twende kwangu. Lakini naye nilikwambia bwana yako wewe malaya, hutaka kumsikiliza. Kwa utajijua mwenyewe. Mimi kwangu kule siwezi, kuna kodi, chakula, kwa hiyo usinitegemee mimi. Si unajua mimi kazi yangu shoga yangu. Twende.
Mke wangu kuondoka. Wakati nitabidi nitafute mke mwingine. Mwanamke gani wewe? Toka! Toka, sitaki tena, toka. Ah. Halo.
Eh, halo.
Eh, niambie mwanangu.
Fresh tu, anasemaje huko?
Kama kaa za kijijini.
Da, huko gudi tu mwanangu, maisha magumu yani sielewi.
Maisha magumu kivipi mwanangu? Wewe si uje mjini, nilishakwambia kuanzia muda uje mjini.
Da mwanangu, si unajua sasa huko kazi nyingi mwanangu, sema nini? Kazi mimi nishamaliza, mimi nitatokea kama vipi ikiwezekana hapo mwanangu.
Wewe kama ukiwa tayari wewe sema niingizie nauli hapo, wewe uje mwanangu, tupambane wote. Tunajua harakati.
Ah, sema nini? Geto lipo hapo mwanangu.
Mimi uhakika wewe njoo, mimi nitajua cha kufanya. Wewe si rafiki yangu mwanangu toka kitambo shule.
Ah, poa poa mwanangu, hapo basi hapo mimi usijali, mimi nitatokea siku hizi hizi.
Ah, poa wangu, wewe fanya uje mwanangu, harakati ya ukosi.
Poa poa mwanangu.
Baridi mwanangu, wewe mimi nakaa kinyonge sana mwanangu, upo kijijini afu mimi nipo mjini, maendeleo ninayo.
Eh.
Eh, mwanangu inakuwa sio kweli wewe, yani uelewe maisha yako.
Poa poa mwanangu, yani huku mimi hatuelewi, yani huku mwanangu maisha ni magumu hatari sana yani.
Njoo babu tukimbize misho, tunajua shemeji yako nishaachana naye.
Ah, umeachana naye tena shemeji?
Kitambo sana mwanamke simuelewi kabisa wewe.
Shida nini kaka?
Ah. Unajua tena wanawake hawa ibilisi.
Poa poa mwanangu, mimi nakuja huko, utakuja kuongea vizuri huko huko mwanangu nikifika.
Ah, poa basi.
Poa poa mwanangu.
Oh, lini sasa hapa nifanye mchakato wa nauli?
Sema nini mwanangu?
Eh.
Ningekuja leo sema nini? Gari ishapita. Tufanye kesho asubuhi sana mwanangu.
Poa basi, ngoja hapa niingie kwa wakala hapa nikuingizia hata nauli kidogo uje hapo tutaangalia. Wewe usiwaze mimi mwanao.
Poa poa mwanangu.
Poa.
Poa usijali. Wasalimie wote basi huko.
Poa mwanangu, hapa nipo kinyonge, si unajua nipo tu na usigere hapo.
Haya, poa poa mwanangu.
Poa.
Mwanangu, kwani wewe jana ile mechi uliangalia?
Jana niliona.
Vipi mwanangu, matokeo yametokaje?
Wametoka sare.
Mwanangu jana niliweka mkeka mwanangu.
Vipi hapo?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Safi babu.
Naona mmechili hapo Eh, Ah, huko poa.
mwanangu. maskani unasemaje?
Maana si unajua tena siku hizi harakati, mara nataka nitoke saa mbili mbili tu gesti mpya ile pale shoga yangu.
Nawe?
Eh, shoga yangu upoi. Kwanza mchana umekula kwa unga wangu, jua ni zamu yako.
Mama kwema dada.
Wema wazima.
Wewe dada wewe. Hamna, sio wewe. Huyo mwenzako.
Shoga yangu bahati hiyo.
Hata kama akiwa na ndege sitaki.
Acha zako bwana, twende kwa
Mimi mke wa mtu sitaki kuongea na mtu.
Kwani mke wa mtu ndo nini dada?
Ndio sitaki.
Kwani shoga yangu eti kaka kuna nini?
Huyu bwana dada na jamaa baba akasema shida naye mara moja. Sasa mimi sijajua, mimi kaniagiza tu hapo.
Shoga yangu bahati unaikataa bahati. Hebu twende huko. Hebu nenda naye shoga yangu naye.
Sitaki mimi kwenda kule.
Hebu nenda huko, unachokataa kitu gani na kufukuza kwangu. Unajua kazi yangu eh? Hebu nenda bwana, hebu kupeleke bwana wewe.
Eh, naijua.
Twende bwana mara moja.
Unaikataa bahati shoga yangu.
Mwanangu JB, njoo sasa mchumba huyo hapo. Poa. Poa mida basi.
Poa poa.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Uko poa?
Poa.
Mimi
Kwa hiyo nikusaidiaje?
samahani. Mimi na shida kitu kimoja. Nimekuja kukupenda sana dadangu.
Haya ongea, unachokitaka.
Yaani natamani nikuoe uwe mama wa watoto wangu. Alafu kingine mimi ni mtu maarufu sana hapa. Yaani kote kijiji chote mimi ni mtu maarufu sana. Na kuomba unikubalie.
Mimi sitaki kuwa na wewe na mume wangu.
Mume wako kitu gani? Eh? Wangapi wanaume zao wanao, lakini huwa wanawaacha wanawafuata watu wengine. Mimi na hela zangu, eh? Niangalie, eh? Nitakununulia ndege, nitakununulia kitu chochote kile unachokitaka.
Hujanunulia hao ndege, hujakununulia mimi.
Kwa sababu nakupenda. Yaani nakupenda sana. Nakuomba unielewe.
Bado hamjasema.
Sitaki.
Wazuchu, Mama Mbilinge.
Be.
Njoo mara moja basi.
Nini? Kumbe jamani bosi, tajiri kubwa.
Unajua nini?
Kwa kukataa. Shoga yangu, ushakwenda Zanzibar kwa baskeli? Shoga yangu bosi ndo huyu Zanzibar kwa baskeli, ushakwenda ya bahari. Yaani utaelea kupitia baskeli shoga yangu, sio meli tena. Unakataa bosi tajiri kubwa. Mashamba ya mipunga kila kitu anamiliki, alafu unamkataa shoga yangu. Eh? Acha kuchezea bahati na wewe.
Ah, mimi sitaki bwana.
Usijali, kwani uko na shilingi ngapi?
Yeah. Mimi kama 500,000.
500,000. Basi usijali. Mlete nikuandikie namba yetu, utatupigia. Si nyumbani kwetu pale.
Haina shida.
Eh. Hii hapa utatupigia basi sawa. Kila kitu niachie mimi, hata usijali sawa.
Au sio? Poa poa. Poa, nitakucheki.
Sawa bosi kubwa. Twende shoga yangu. Kazi kila siku anza kukataa.
We unanifaa, we unanifaa, we ni wangu unanifaa.
Kaka. Hapo hapo kaka.
Wewe hapo mwanangu.
Eh.
Poa.
Umebadilika sana huko.
Ah, kubadilika ndio hivyo brother. Eh.
Shukrani bwana.
Poa, sasa nilikuwa naomba senti yangu.
Poa bwana.
Poa.
Asante sana bwana.
Basi poa, mimi kwa niingie kati.
Ngoja nimcheki ujamaa huyu.
Poa.
Aje kunifuata bwana. Poa sana. Eh, halo.
Halo.
Eh.
Ah, nishakuona bwana.
Ah, shukrani bwana, njoo nichukue bwana. Ah. Kaka. Da mwanangu da.
Niambie.
Oya, baba unanizidi sasa hivi vipi?
Ah, mwanangu bwana.
Wewe unakula nini kaka?
Unajua huku mwanangu maisha ya bata, unajua tena.
Ah, mwanangu kweli huku mjini. Da, umebadilika sana ni.
Mwanangu. Mwanangu sema
Oya. Vipi?
kwa ndio mnapovaa hivyo kijijini au vipi?
Mwanangu wewe acha, yani kule mwanangu siona sasa hivi kitambi sina mwanangu, wakati niko kitambi kipindi kile sana tu yani mwanangu.
Mimi nilikwambia mwanangu njoo mjini mwanangu toka muda.
Oya kwanza hebu tuelekee home mwanangu, si unajua hapa barabarani mwanangu.
Mwenzetu basi leta nipokee begi mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Babu mbadilika ila vipi kina mwana kijijini wanasemaje?
Ah, mwanangu wako sana kusalimia sana mwanangu. Oya vipi pale kwa maana nilio pale, bado wanauzaga miogo pale.
Pale uhakika baba.
Unajua kipindi kile bwana tukakula sana miogo kipindi kile unajua. Tukitaweza tukupanda kule ng'ambo. Tukapiga sana miogo.
Unajua kule utoto mwanangu.
Ah, mwanangu kweli utoto huo hapo.
Mwanangu unajua sasa ushajipata huko mjini nini kazi mishe uhakika mwanangu.
Eh.
Yaani huko harakati hela tu.
Na poa poa, sema sasa nini kaka? Ya msingi mwanangu yani usikie. Hapa mwenzako mimi mesali sina.
Ah.
Sasa cha kufanya, poa nitafutie kazi ya kichapo. Wife kule mimi kanikimbia mwanangu, sina hela.
Ah.
Nasema wewe unaenda kutafuta kazi mjini huko mwanangu, nikipigia simu anakata sielewi. Oya.
Kwa kaka mwanangu mwanamke kakukimbia mwanangu.
Kanikimbia kaka. Yaani hapa mimi ninapokuambia hapa mimi sielewi mwanamke wangu yuko wapi.
Mwanangu
Kasema naenda mjini lakini mimi sielewi yuko wapi.
mimi nishakwambia toka muda mwanangu achana na kijijini, ungekuja mtu wako kuanzia mjini, yaani kuanzia muda nilikwambia mimi uje mjini. Sasa umeona sasa mwanangu wife kakukimbia.
Sema nini? Baridi hapo kwenyewe tupo mjini. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya wewe nitafutie mishe. Alafu tutajua tunafanyaje.
Ah, mishe uhakika mwanangu.
Sema nini? Hapa kwa ndo geto lako.
Hapa nimekuleta guest mara moja, tunajua kule na wife.
Vipi?
Na wife mpya mwanangu. Sasa wewe sikilizia kwanza guest hata siku mbili.
Hilo uliniambia unaleta kwako.
Ah, sikwambia kwanza, naomba kwanza nisamehe rafiki yangu, sawa?
Poa mwanangu, mimi nishakusamehe. Lakini sasa hapa nitakaaje sababu hii ni guest.
Ah, wewe usijali, nitakulipia siku mbili hivi, ngoja mimi nikeke sawa mazingira nyumbani kule na wife, unajua wife mpya. Kwa ngoja bwana nikamwelekeze ili mambo yakae good. Wewe usiwaze hapa nyumbani.
Poa poa bwana.
Poa.
Sasa mlima. Hapo umefunga tena.
Dada mambo? Kwema mzima?
Mzima sijajali.
Safi.
Karibuni.
Asante na mgeni wangu hapa
Hello dada.
Safi kwema.
Kwema.
Za huko.
Kwema tu kabisa.
Karibuni jamani.
Asante.
Ah, mgeni wangu yaani mwangalizie chumba na kaa siku mbili.
Nyumba zipo hapa, wakitaka kusema 5,000, kulala 10,000.
Ah,
Short time tena? Hamna bwana, sisi sasa tufanye short time bwana. Sisi tunalala.
Kama kulala 10,000.
Kwa hiyo hapo siku mbili inakuwa
20,000.
Sasa mwangalizie mwanangu, unajua
Njoo angalie vyumba vingine kama vitakufurahisha.
wenzetu mwanangu mjini hapa.
Poa poa.
Odi. Odi. Makubwa. Ah, baba mwenye nyumba hayupo Na shida naye.
Kwa nini? Una shida gani labda?
Dada, hebu samahani tena na shemeji yangu. We dada, kwa shoga yangu mwenzako hapa nimezoea.
Ongea kwa adabu. Tena kuja kipolepole.
Shemeji. Jamani,
Udada vipi?
Jamani kweli kazi. Shemeji hayupo. Shoga yangu, kwani wewe nani? Jamani shemeji, kwani anataka fanya kazi wa ajabu ajabu? Wewe umetokea wapi?
Mfanya uliza mama, uliza.
Shemeji. Shemeji.
Udada vipi?
Kwa kweli leo makubwa vizuri nimeyakuta. Na Gloria ndo kayataka. Kila siku mimi namwambia tafuta ni mabwana wa maana. Shemeji, au shemeji hapo ngoja nimpigie simu. Shemeji anataka kunitania tu. Shemeji anapatikana dada. Sasa naacha maagizo. Akija bwana wako, mwambie aje achukue mzigo wake.
Mzigo gani?
Mimi siwezi kuulisha. Na lipia kodi kila kitu. Mwambie aje amchukue mzigo wake.
Kwani kaoa au?
Hujui shoga yangu?
Mbona kuna kelele hapa nje?
Oh my God.
Ndio shemu lake.
Ah, shemeji za sasa hivi tena.
Salama.
Shemeji bwana, ongeaga na wafanyakazi wako nao waleta.
Ah, kwanza koma, shika adabu yako. Huyu unamuona hapa ni mke wangu mpya, sawa?
Shemeji ndo ameshafikia huku.
Uhakika.
Ha? Kwanza basi njoo tuongee basi. Dada basi namwachage mume wako jamani.
Ah, wewe usimshike hivyo utamuumiza mpenzi wangu.
Sawa basi ngoja nikwambie baba. Sasa shemeji, kuhusu yule mke wako wa nyumbani.
Nani tena?
Nani mke wako umemsahau?
Wewe una mke.
Au baby usimsikilize huyu.
Bibi, bibi hajakwambia.
Wewe dada wewe, kwanza wewe dada wewe, kama umetumwa huko kuja kukomesha ndoa za watu huku.
Shemeji.
Usimsikilize baby, achana naye, usije kuoa.
Shoga yangu hajakwambia ana mwanamke na sasa ana ujauzito ndogo ndogo, mtoto mbichi mbichi shoga yangu. Shemeji unakana?
Uongo.
Wewe tena.
Uongo huu.
Usimsikilize huyu baby. Wewe dada wewe. Kwanza wewe yani wewe sikujui. Kwanza hawa washaanza kunipatia kuanzia muda. Yaani huyu na mwenzie kwanza huyo mwanamke kwanza huyo.
Bibi usimtazame hivyo, sura mbaya sio kasababisha shoga yangu kaza mtoto baya.
Kwanza toka kwangu.
Bibi samahani, nitoke kwako kwa ipi?
Wewe.
Bibi, wewe,
Wewe toka. Wewe.
Mwacha mke wangu. Toka kwangu. Mwacha mke wangu. Toka kwangu. Toka kwangu.
Yaani
Yule alikuwa anataka nini?
yule lazima nimemkomeshe.
Kwa nini akujaje kwako?
Mimi siwajui baby.
Utajua hujui.
Hebu kwa tukaangalie ndani.
Nakwambia hivi utanieleza.
Mwanangu naye yaani kwako kwa mbali sana jamaa.
Ushafika, umeona mlango hapa ndo kwangu.
Kumbe ndo hapo. Ah, ni pazuri mwanangu.
Unapaona eh?
Ah, umejipanga mwanangu. Bora wewe mwanaume mwanangu.
Nilikwambia kwanza.
Wewe mwanaume wa mbegu tena.
Ah, vitu vya kawaida, tunajua mjini huko. Mke wangu wife.
Hii chuma yako.
Ah, ya kwangu hiyo.
Sisi tunaisha vijijini kwetu tunachelewa maisha.
Allah. Allah.
Wewe.
Allah.
Mume wangu.
Oh, unamjua huyu?
Huyu mke wangu.
Mimi sikujui wewe.
Wewe.
Wewe si mke wangu wewe.
Sikujui.
Kama na wafanya kazi au?
Wenyewe mbona sielewi mnabishana hapa?
Oya, huyu mke wangu blaza.
Wewe unamjua huyu?
Simjui.
Oya, unanishangaza.
Rafiki yangu umechanganyikiwa. Wewe kumuona huyu?
Huyu ni mke wangu blaza, kaja mimi si nimekwambia blaza.
Mimi sikujui hata siku moja sija kumuona bibi. Usimwamini huyu.
Mbona mnanichanganya?
Oya.
Mbona mnanichanganya kichwa changu wewe? Nyie mnajuana kumbe?
Niamini mimi mpenzi wangu.
Huyu ni mke wangu kabisa. Ninapokuambia huyu ni mke wangu.
Sikujui, mimi sijawahi kukuona hata siku moja.
Wewe unanikana mimi leo?
Sijawahi kukuona.
Wewe, niambie ukweli.
Nakwambia ndio ninamjua.
Ah, huyu nani? Huyu nani?
Alikuwa mume wangu wa zamani kipindi tupo kijijini.
Sema nini? Oya, kuanzia leo nyumbani usikanyage na mimi usiniite mume wako tena.
Samahani, samehe mume wangu.
Ah, toka.
Oya, usinijue kwa chochote kwanza.
Hadi wewe unangomesha mimi na rafiki yangu. Wewe toka, mimi sikujui, achana na mimi.
Nilikuwa simjui.
Du.
Nilikuwa simjui mimi.
Hadi wewe unangamisha mimi na rafiki yangu hapa, unajua tumetoka wapi huyu?
Nilikuwa simjui mume wangu, samehe.
Ama kweli kikulacho kipo nguoni mwako.
Ase kumbe wanawake wauaji sana.
Ha!
Oa. Rafiki yangu samehe mimi, kumbe oa.
Oya.
Sitaki tena hapa nyumbani kwangu.
Ah, huyu ndo mpuzi, huyu ndo mpuzi.
Sitaki tena nyumbani kwangu hapa yani.
Ha? Wewe si nilikwambia?
Mume wangu nisamehe mimi.
Ha?
Wewe.
Wewe sijakwambia kama blaza zangu yupo mjini wewe?
Nilikuwa simjui.
Ah ah, hamna kitu kama hicho, hamna.
Nisamehe.
Hamna. Oya.
Wewe, oa, amka, amka kwangu, amka, amka. Toka.